Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Leo tutajaribu ama tutapika kabisa maandazi ya ufuta, okay? Kwenye bakuli lako utaweka maji. Nimeweka maji almost vikombe viwili. Unaweza ukatumia maji, unaweza ukatumia maziwa, unaweza ukatumia ama tui la nazi. Lakini leo mimi nimetumia maji, lakini nitaweka pia na nazi. Baada hapo nimeweka hamira kijiko kimoja cha chakula, nikaweka na mafuta almost vijiko vitatu vya chakula vya mafuta ya kupikia tu. Then utachanganya vizuri mchanganyiko huu wa hamira na maji na mafuta. Baada ya muda utauacha baada kama dakika 5, then utaweka sasa unga. Nimeweka unga vikombe viwili kwanza, afu nikaweka na iliki ya unga kama nusu kijiko cha chai, nikaweka sasa na nazi hii ya pakti kipakti kimoja tu hivi vidogo, nimeweka tu moja. Baada hapo nitaweka na sukari, na sukari niliweka kikombe kimoja kikubwa kwa sababu hivyo ni nusu viwili, kwa kikombe kimoja. Tunaweza kuongezea kama unapendelea sukari, unaweza kuongezea. Then nikaweka na baking powder. Kuna aina ya maandazi fulani hivi na kula, kuna mantilia anatengeneza ya kupasuka, nikataka nijaribu recipe iwe kama hiyo ya pasuke fulani hivi, kwa hiyo nikaongezea na baking powder. Nimeweka kijiko kimoja cha chakula, sio lazima, lakini mimi nimeweka hivyo. Then nitaanza sasa kukanda huku nikiongezea unga ukiwa unapelea. Baada ya kukanda vizuri, kisha kanda unga ukawa mlaini vizuri, ukawa haunati, utakachofanya utaufunikia kwenye hilo bakuli. Mimi naufunikia mpaka pale nitakapouona umeumuka tayari, mpaka pale utakapoumuka tayari. Ukishaumuka kama hivyo, umeona hapo umeumuka vizuri tu na umeumuka sana. Okay, utaanza sasa kukatakata madonge madogo madogo, uanze sasa kusukuma na kukata shepu za maandazi. Kama unanifollow Instagram na kama hujanifollow bado, please follow me @Ika Malle. Nimeshawahi kuongelea haya maandazi ambayo najaribu kuyapika mara kadhaa, kwa sababu kuna mtu alikuwa anayapika, nilikuwa nayanunua, nikawa sasa najaribu yani kujua ni nini anachofanya, yani mpaka maandazi, although hayajatoka exactly kama hayo, lakini nitaendelea kujaribu recipe hiyo. Okay, sasa utanyunyuzia unga wako kwa chini pale, utaweka donge, then utapaka. Nimepaka hayo ni maziwa, utapaka tu maziwa kidogo kwa juu. Usipake mengi, paka tu kidogo, then utachukua ufuta, utanyunyuzia ufuta kwa juu hivyo. Baada ya kunyunyuzia ufuta kwa juu, then utaweka tena unga wa ngano, utasambaza kwa juu tena, ili wakati wa kusukuma isinate nate, kwa sababu utakuwa ulikuwa ushaweka maziwa. Kama una maziwa unaweza ukaweka pia maji. Then utakata tu kama hivi katika shepu za kawaida za maandazi zozote zile unazopendelea. Unaweza kufanya round, unaweza kufanya kama hizi hapa. Nitaonyesha tena. Utazungusha donge kama hivyo, utalisambazia maji ama maziwa, hata tu ile nazi kama unasambazia tu kwa hapo juu. Then unachukua ufuta. Ufuta unauzwa tu sokoni jamani, unaweza ukaupata ama kwenye supermarket ama kwa mtu anayeuza viungo utaupata ufuta. Utanyunyuzia kwa juu, then utachukua unga wa ngano utanyunyuzia kwa juu. Kwa nini? Ili isinate wakati unasukuma na huo msukumio. Ukishasukuma then utakata katika shape ambazo wewe unapendelea, kama ni duara, kama ni hivi ninavyofanya mimi, vyovyote vile. Baada ya hapo utaweka mafuta jikoni, mafuta yakipata moto vizuri, then utaanza kuchoma maandazi yako sasa. Kama nilivyowaambia hapo awali, nilikuwa natamani maandazi ya kupasuka, hayajapasuka vile nilivyokuwa nataka yapasuke, na mengine hayakupasuka, but maandazi yalikuwa vizuri, yalikuwa matamu, yalikuwa malaini, okay? Umeona hapo yalipopasuka, nilikuwa sitaki hivyo. Kwanza kapasuka huku pembeni pembeni huku, lakini yakapasuka hivyo juu. Anyway, sio yote yalifanya hivyo, mengine hayakupasuka hivyo. Kwa hiyo akishapata karangi kake kazuri hako cha maandazi ka golden brown, unayatoa, unayaepua, unaweka pembeni, then utaweka mengine. Umeona haya mengine hayakupasuka. Unaona kuna mengine hapa hayajapasuka, yametoka tu vizuri. Kwa hiyo kama hivyo mnavyoona, maandazi ya ufuta yako tayari na ni matamu balaa. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umependa tafadhali usisahau kulike. Kama una wazo lolote please comment hapo chini. Mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.